On today's episode, I'm hosting Apostle Joel Chizeli, a man who has impersonated for so long as a police officer before he was caught up. So today we are getting his story on what happened and why he had to turn to be a pastor. So let's get his story. Apostle, hujambo?
Yes. Si jambo, nashukuru.
Uko mzima?
Mzima kabisa.
Nimeshukuru sana kwa kutenga muda na ningependa ujitambulishe alafu tupe story yako.
Wow. Asante. Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Apostle Mangale Chizeli. Apostle Mangale Chizeli, nimeokoka na nashukuru. Mimi ni baba na ni mume wa mke mmoja ambaye anaitwa Prophet Jane Watere. Najua ananisikiza ama ananiona mahali pale alipo. Na love sana, nampenda sana mke wangu. Kwa hivyo majina yangu kama vile umesikia, na niko na story. Na story yangu pengine huenda ikawa kuna mtu pale nje anapitia story kama yangu. Nataka nimtie moyo, nimwambie akisikiza hii ya kwangu, Mungu alinisaidia, hata yeye atasaidika.
Kweli. Kabisa.
Kwa sababu wengi wanapitia mambo kama yale mimi nilikuwa ndani yake, hawana mtu wa kuweza kujifungua kwake. Lakini mimi nashukuru Mungu alinisaidia, na sasa hivi mimi ni pastor, nina kanisa na niko na washirika, na nimepata watu pia walio na hali kama zangu ambao wameokoka na wanahisi kwamba wamefika mahali pazuri.
Kweli.
Kwa hivyo nashukuru.
Kwa hivyo Apostle, moja kwa moja ningependa utuambie maisha yako yalianzia wapi na ni nini kilifanyika?
Kile kilifanyika maisha yangu, mimi nilizaliwa mji wa Mombasa. Kwa mama yangu ambaye anaitwa Rachel Mariga na baba yangu Dio Chizeli. Kwa hivyo nilipozaliwa mwaka ule wa 76 ndio mimi nilizaliwa.
Na vile bado uko kijana hivi, yani
Ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Nilipozaliwa sikufaulu kimasomo. Shida yangu kubwa iliyochangia kujipata katika hali tata ya kuwa kwa hii kazi ya upolisi bandia ni kwa sababu ya kukosa masomo, na nilikuwa na ndoto ya kutaka kuwa polisi. Yaani nilipenda tu kuwa polisi. Sasa nikasema nikiwa mkubwa mimi nitakuwa polisi. Na nikaishi na hiyo ndoto. Kwa hivyo kilichochangia niwe polisi wa mtaani ni kupenda kuwa polisi nikiwa mdogo, na masomo yangu haikufaulu kwa sababu mwenyewe nilifika darasa la pili katika masomo. Sasa basi,
Nini kilifanyika? Ni kipi kilisababisha ukaachia hapo masomo? Nataka tu tupatie moja kwa moja nini kilifanyika.
Naam, masomo yangu ilikatika kwa sababu ya ukosefu wa hela. Nyumbani mzazi wangu hakuwa na hela, yeye alikuwa mkulima tu. Kiufupi umaskini ndio ulichangia masomo kukatika. Shida iliyonipata ni kwamba nilianza kujikuta, kwa maana siko kwa masomo, mimi nikaingia baharini kule nikawa beach boy. Beach boy ni wale vijana wanaongelesha wamama, wazungu, wale wametoka ng'ambo, watalii.
Watalii.
Sasa ikaibidi nisome lugha, ninunue lugha Kitaliano, Kidutch, at least niongee na wao ili nipate peni la kula.
Hela.
Ushaona? Kwa hivyo nikaenda baharini. Katika hiyo hali nikakuta maisha ya kule, watu wengi wanaishi na maisha ya uhuni. Huyu anauza mihadarati, bangi, madawa ya kulevya. Sasa hakuna marafiki wengine, hautaona pasta kule. Ni watu kuwa uchi na kupiga lugha mtaani na kuuza madawa ya kulevya. So katika ile hali mimi nikaanza kujipata nauza madawa. Kauza bangi, bangi.
Wakati huo ushajifunza lugha ama
Lugha najifunza nikiuza bangi. Bangi ilikuwa inatoka shambani kwetu.
mko umeipanda?
Inapandwa kule shambani. Inapandwa kule. Sasa wakati mahindi imekomaa nayo imekomaa, tunavuna. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa navuna. Naianika kwa gunia wakati wa jua, inakauka, na iroll, navaa kinyasa kama mtoto wa shule, uniform ya shule ile, na slippers na kabagi. Si mwanafunzi yuenda darasani, lakini mimi napeleka mihadarati wapi? Baharini, nauzia watu. Nikaendelea, nikaendelea, lakini ndani yangu kuna sauti inaniambia nafaa kuwa polisi. Kiona polisi ameshika watu, mimi nafurahia vile anawaharas, anawanyanyua huku juu juu nini. Moyo wangu nasikia hii kazi naipenda. Kwa nini babangu hakunisomesha mimi nikawa polisi? Basi katika ile hali nafikiri Mungu aliniweka kitu ndani yangu bila mimi kujua. Mwaka wa 2002 mimi nilianza ile kazi.
Wakati huo sasa umeuza mihadarati kwa muda gani?
Niuza mihadarati kuanzia kipindi cha muda wa miaka 3. Nauza mihadarati. Ukumbuke nilifungwa jela ya watoto, maanake nilikuwa under age.
Kama umefanya nini?
Nilishikwa kwa sababu ya kuuza mihadarati. Nilipatikana siku moja hapo kwa bichi, nikitoka bichi jioni nikaangukiwa na maaskari.
Hapo kwa bichi tu.
Maplen tu sijui.
Nikawa mtu alikuwa amewaarifu hapo.
Ni kama kuarifiwa kwa sababu mimi ni mwanafunzi na uniform, alijuaje nina mihadarati? Nikakuta bagi imechukuliwa, pigwa search, ilikuwa imebakisha misokoto kama 18 hivi. Basi na hela wakaninyang'anya kwanza zile hela na wakanizaba makofi, alafu nikapelekwa.
Na tayari una hela kwa mwili ama
Mimi nilipopelekwa nikakaa kule, nikapelekwa approved school. Iko pale Likoni. Nikakaa pale ndani nakwambia jali niliteseka. Kajaribu kutoroka tukashikwa, kichapo ya umbwa, pigwa vizuri.
Na wakati huo wazazi wako wako wapi? Wakutafuta?
Wananitafuta, wakakuja wakajua hali, huyu alipatikana na bangi. Basi hawana otherwise. Unajua maisha ya umaskini ni mbaya, kwa maana mzazi hawezi jitafutia hela tena akuletee utoke. Na nilikuwa maybe angeniletea mapema ningetoka wakati ule, lakini hakuleta, maana hakuwa nazo.
Na mzazi mwenyewe alikuwa anajua unauza mihadarati ama unapanda mihadarati kwa shamba lake?
Alikuwa anajua bangi ipo shambani, lakini kuna watu waje kununua, mimi hakuwa najua nahusika. Kumbe mimi ndio mhusika mkubwa wa kuuza na sikumwambia, maana sikutaka niletewe matatizo. Kwa hivyo mimi nikawa najificha hivyo hivyo hivyo, kakaa jela mara ya kwanza. Mara ya pili nilipelekwa na sababu ya kutembea na wahalifu. Wanaingia kwa nyumba ya mtu wanachukua vitu. Mimi nami kazi yangu ni kujua nyumba ya nani haijafungwa, alafu nawaambia wenye nguvu wanakuja wanachukua. Nikakaa jela miaka 2. Nilipotoka nikajua okay, ndoto yangu lazima itimie ya mimi kuwa polisi. Basi bila kupoteza muda, mimi sasa nimeerevuka, nikatoka mashambani na huko Kwale huko, nikakuja Mombasa.
Namaliza kifungo.
Nimemaliza kifungo. Sasa nimeanza kuelewa hata vile maskari wanaongea. Mimi niko jela, napelekwa rumande, maanake nilikataa, nabebwa napelekwa kotini kuitika, lakini nasoma venye maskari wanashika watu. Kwa hivyo hata
Ulikuwa ushaelezwa like ukifika kotini, ukiulizwa hivi ndio venye utajibu ama?
ndivyo najibu. Yes, nishaelezwa, nishafunzwa kila kitu. Unaambiwa usikubali. Kwanza niliambiwa mara ya kwanza usiwahi kubali. Ukiulizwa kitu sema hapana. Kumbe hapana ni kurudishwa rumande. Kaa rumande, napiga 14 narudi tena. Napiga 14 days narudi tena. Lakini mimi hata sikuwa na shida na kukaa rumande, maana nilikuwa nasoma style ya mapolisi venye wanashika watu na kuharass watu.
Wewe ulikuwa tu masomoni tu.
Nilikuwa masomoni, yani akili yangu yote ilikuwa inaniambia hawa watu wa kramu kabisa. Lugha naongea kama askari. My friend, jail mimi nilikuwa nikitokelezea mahali mmekaa wanaume watano, hautajua huyu mtu si askari. Maana najua lugha ya kuongea kama askari, najua lugha ya kumshtua mtu, najua mbinu ya kubeba pingu, kubeba radio call, inabebwa na gazeti, unakunja kwa gazeti, unapita. Yani nikasoma kila kitu. Kwa hivyo mimi nikawa mwalimu nishahitimu. Hasa katika ile harakati mimi nikajikuta katika hali ya uhalifu. Kakutana na majamaa marafiki zangu Mombasa, mwaka wa 2002. Katika ile harakati kuna Kikambala Hotel ilikuwa na hii shida ya kubomiwa ya Waisraeli. Kapigwa bomu, alafu sasa watu wakasafirishwa. Hiyo harakati ya kusafirishwa, mimi ndio nilikuwa sasa na mimi nimeingia katika hiyo hali ya kutisha tisha watu mitaani. Ati gari za mapolisi zinapita hivi, naona naambia tokeni hapa, na mimi naingia hapo na fujo. Sasa hiyo nimeoga, nimevaa suti yangu, nimeweka radio call hapa, natisha watu. Ambia tokeni hapa, mnafanya nini? Tokeni hapa, nawafukuza mbio mbio. Huyo askari mwingine ako hapa, nini nini, napenda sio nasikia.
Wakati huo umesonga mbali na nyumbani, maanake watu wa nyumbani wanakujua vizuri.
Nimesonga mbali nyumbani Mkwale na mimi niko Mtwapa.
Oh.
Kwa hivyo nikaendelea na maisha yale, nikagraduate. Nikawa sasa siifanyi mahali pamoja, kwa maana nikiifanya Mtwapa leo watu watanijua. Naondoka kesho niko Kilifi. Kesho kutwa ile ingine niko Ukunda. Kesho kutwa hiyo ingine nimeenda Malindi. Naifanyanga hivyo. Mahali pamoja siwezi fanya, kwa sababu nikikaa mahali pamoja mtaani sura yangu wataijua. Na sitaki kujulikana, maana yake sina stakabadhi, maana mimi nafanya uhalifu. Kwa hivyo nimeishi hayo maisha sasa 2002, 2003, 2004.
Unashika watu tu.
Nashika watu vizuri sana. Nikiwapata vijana wamekaa mahali pamoja hivi, mimi nawaingilia. Habari zenu, mnafanya nini hapa? Hebu kuja hapa. Na waharakisha, wanashtuka. Wanaanza joto, sasa ni waoga na mapolisi. Siku hizi ndio wameanza kuwa na kifua. Kitambo ulikuwa ukiona wamekaa waoga sana. Sasa mimi kwanza nikiwapata wanakunywa mnazi naingia hapo.
Radio call nayo inaongea hapa. Ay, wanasikia sema amekuja pingu, akiangalia ziko hapa. Tatizo limeanza.
Na ulikuwa umezitoa wapi hizo?
Mtaani, kwa sababu siku ya leo hivi Kenya yetu hii, ile haipatikani ni roho. Roho ya binadamu ndio haipatikani, lakini vitu vyote hii Kenya vinapatikana.
Patikana ni rahisi sana.
Ni rahisi. Kwa sababu ya mambo mengi siwezi kuambia ni vipi zilipatikana, lakini dunia yetu ya leo hii kitu haipatikani ni roho ya mtu, lakini vitu zingine zote zapatikana, ni rahisi sana.
Kupata ni rahisi. Ukihitaji unapata.
Au ukihitaji unapata, and especially ukiwa na hiyo roho ya uhalifu, vitu za uhalifu utazipata. So mimi kitu sikuwahi shika na mikono yangu ni bunduki. Roho yangu ilikuwa inafanya nisikie kuogopa, lakini radio call, pingu, nzuri. Kwanza nilikuwa napenda pingu, maana nikikubana hivi wewe umetulia. Sasa mimi nishashika watu. Nakumbuka siku moja nilishika wasichana wakienda klabu usiku na wa street, and niliwachukulia hela zao kama 15,000, 1,000 moja hivi.
Walikuwa wengi.
Walikuwa wengi, walikuwa wasichana 9 na walikuwa na hela. Huyu anipa 3, huyu nini anasimamia yule, nikabeba hela pale nikawaachilia. Mbaya sana askari huyu. Tutaona wewe utashika nani kesho, lakini nishawaperemba mimi nishakwenda. Basi nimeisha hiyo maisha. Kaendelea, nikaendelea, nikaendelea, nikaona sasa hii ni tatizo. Nikaanza kusense kuna watu fulani wanataka kujua mimi kama ni askari. Nikatoroka hiyo mtaa.
Kuna wale wenye kukishika anataka kustakabadhi za kuonyesha wewe ni askari.
Kuna wao sana zusha, naleta vita, naleta hasira, wananyamaza. Lakini wakati wangu ulifika. Siku moja nakumbuka nilivaa kiatu cha askari. Nilivaa kiatu cha askari, nilikuwa na buti nzuri sana ya askari. Sasa niko mtaani, nikavaa jeans, nikavaa na buti na t-shirt. Harakati zangu za kutembea jail, nikakutana na gari ya maflank squad, wakanisimamisha. Wewe njoo. Mimi naenda zangu, tumejikakamua, njoo. Nikarudi. Nataka nini? Kitu kimoja, ujasiri ni silaha. Nilikuwa na ujasiri wa kuwa hata nikiitwa na nani ama nikiulizwa swali gani nitajibu, sitetemeki.
Utetemeki.
Sasa mimi kaulizwa kiatu toa wapi? Ambia si ni kiatu changu. Ulikipata wapi? Hii kiatu si ni askari hii? Kamwambia mimi ni askari. Wa wapi? Mwambia mimi ni askari Gongo. Mbona ananisha change Kiswahili? Sasa nikajua hii kiatu nimeivaa mara kadhaa hapa mtaani, wananijua hawa watu. So the best thing ni niondoke, nihamishe makao, nisipatikane.
Na ukaachiliwa hivyo tu.
Na nikaachiliwa hivyo. Yani nilikuwa na ile,
Hawakufuatilia tena. Ujasiri na uko na kipaji tena.
nakwambiaje Jael, saizi hata leo hii mimi nakutana na maaskari wananiambia habari yako afisa. Leo hii hata saa hii napita mahali tu nakuta maaskari wananiambia habari yako afisa. Nasema mzuri, lakini mimi si askari, mimi sasa ni pastor. Yani kuna ile damu tu. Naomba Mungu anisaidie, isikue hiyo damu itatoka ingie kwa kizazi changu, kwa sababu nimenisumbua sana. Kwa hivyo wakati mmoja ilipofika, kucut story short, nilienda kazi kama kawaida, nikatoka asubuhi nikapita klabu nikakunywa bia zangu 3, mimi nikaingia kazi.
Kama kawaida.
Nilipoingia kazi nkanywa nkanywa, nikasikia steam imeanza kuingia, nikatoka. Basi huyo nikapiga mtaa raundi ya kwanza, ya pili, nikaona hakuna watu wanashikika leo. Nikaanza kuhisi kauoga. Unajua siku ya nyani kufa watu husema miti yote huteleza.
Miti huteleza.
Hiyo siku nilihisi kauoga. Nashindwa ile ujasiri yangu iko wapi jameni? Nataka kushika mtu nasikia wacha. Leo ni kubaya. Nataka kuvamia watu wacha. Mpaka radio call yangu nikaiweka off. Isitoe ile sauti inatoa. Kwa hivyo mimi nikaogopa, nikaona gari kwa barabara. Kumenyesha mvua kidogo, imepakiwa kwa barabara. Mwambia kwa nini umepaki gari hapa? Kwani kuna makosa gani? Toa gari.
Katikati ya barabara ama ilikuwa kando?
Ilikuwa yani haijatoka kabisa, ameegesha tu kama vile unapeleka gari la kwako, sasa kuwe na shida usimamishe gari, haujatoka kabisa, lakini umetusimamisha na umeweka asadi.
Simamisha.
Kwa nini umeweka gari hapa? Nikaona ni kama hanielewi. Mimi nilimwambia sasa wewe una makosa, umeshikwa. Ndugu yangu umenishikia nini? Toa hii gari, sukuma kule. Unaniuliza maswali kwani unanifundisha kazi wewe? Nikaona hanielewi. Nikaakisha radio call. Nikaanza kuongea.
Unajua sasa radio call yangu ilikuwa inashika waves za pale mahali niko, kukiwa na maaskari karibu, hii ita communicate, itaanza kusikika, inatoa signal. Akajua huyu jamaa ni askari. Nikamharakisha, yeye amenyamaza tu, kwa amevaa short na t-shirt. Kumbe yule bwana alikuwa mwanajeshi. Yule bwana alikuwa mwanajeshi.
Ehe.
Toa gari hapa bwana. Wewe unaachilia gari hapa kwa barabara, toa gari hapa. Toa gari haraka haraka, kumharakisha gari ile, akaisukuma pale kando. Akasema samahani.
Amekuwa mpole ana maneno.
Mpole na maneno. Lakini kuna kitu kinaniambia leo nimekwambia ni kubaya. Mbona hukushika wale wasichana umewaacha pale kwa street na mchana? Basi hapo umeangukia pabaya. Nikatoa pingu, kutoa tu pingu. Kaniambia samahani kaka. Sijakataa unishike. Na niko tayari, nimekubali. Siko kinyume cha sheria. Mbona sasa unanidhulumu? Niambie umenishikia nini? Kamwambia kwani wewe uone hapa niko barabara, unaniuliza maswali, unanifundisha kazi? Sasa nimeleta ukali. Maana kwanza imefika niko na stimu, sina pesa.
Alafu ndani yako unapiga hesabu za pesa sasa.
Anajua huyu jamaa, naangalia pale kwanza nikaona kuna change pale amebakisha shilingi kama 500 na mashilingi, nikajua zile na zingine.
Ni zako.
Na kuna kadi ya benki, nikajua huyu lazima tu ajitetee, ataenda benki atoe pesa. Harakati ya kuongea kaniambia samahani, tunaenda station. Sikatai. Nionyeshe stakabadhi ya kwamba wewe ni polisi.
Ni polisi.
Ndio nifundisha kazi. Hii miaka yote nimefanya kazi, unafikiria mimi ni mjinga bwana? Unanifundisha kazi? Ananiambia sikatai, sikufundishi kazi. Naheshimu kazi. Nionyeshe stakabadhi. Sasa unajua kuna ile taharuki ile, na niko na maradio call huku na nini na mapingu, si umati lazima itake kujua ni nini. Wakaanza kuja pale karibu, kuanza kutaka kushuhudia nini kinaendelea. Harakati ya hayo mambo bila kujua, sikumpea stakabadhi. Akatoa simu, akaanza kupiga simu. Akauliza, tafadhalini naomba msaada wenu. Kuna bwana amenishika hapa, namuonyesha stakabadhi hana. Raia wengine pale wakaja nao pia walevi. We bwana, sasa siumpatie huyu bwana stakabadhi wewe, si amekuitisha? Kwani na wewe ni askari?
Eh.
Unaogopa nini? Si utoe stakabadhi. Toa braza, huyu jamaa amekuzoea. Yaani walikuwa hawaniambii kwa ubaya. Wananiambia cha uzuri ya kwamba naweza harasi huyu jamaa, maana unajua pia maskari wanachukiwa.
Muonyeshe.
Harakati ya kosa kutoa, mmoja akasema, ama huyu ni askari wa ukweli huyu? Mbona atoe stakabadhi? We braza vipi? Si utoe. Toa nini braza, toa. Kaambia nyamazeni, hata msinifundishe kazi, najua kile naongea. Harakati ya kidogo kidogo maaskari washafika.
Ushafika.
Huwezi toroka, ukitoroka utapigwa risasi. Cha pili, raia ukitoroka pia nao wataambiwa kamata huyo. Kabla wale maaskari watake kujua ni nini, raia walikuwa wamenigusagusa, radio call imechukuliwa, pingu imechukuliwa. Hasa hapa najua leo ni kifo.
Ni kifo tu.
Nilipigwa, kapigwa sana na raia, maaskari wakaanza kupiga marisasi nini, mimi nikaachiliwa, nikafungwa zile pingu zenye mimi nilikuwa nazo, kafungwa hizo pingu. Hatimaye sasa ni kwenda ndani, sina stakabadhi, ingizwa kwa buti, si kwa gari.
Utaingizwa kwa gari.
Gari ya nini? Kwani yako? Ingizwa kwa buti ndani na ukunjo ufungwe huku miguu, na kaingia, kapelekwa. Alinizungusha kwanza, sikupelekwa haraka, kazungushwa, nikazungushwa, nikazungushwa mpaka jioni ndio nikapelekwa station. Kupelekwa nakwambia, nimejua yenyewe leo nimepatikana. So upolisi wangu bandia uliisha ile siku nilishika polisi ama askari wa ukweli. Fika ndani nikaandikiwa mashtaka, kabukiwa pale, sikusema na mtu, sikupigia simu mtu. Kwa sababu nilikuwa naamini ya kwamba hata hii nitashinda, nilikuwa na ujasiri wa kutosha. Kaulizwa, haya, jina lako nani? Nikasema. Kitambulisho chako nikapeana. Haya, nipatie cha kazi. Kila asubuhi napigwa, nipatie kitambulisho cha kazi. Sina. Pingu ulitoa wapi? Sisemi, maana nitasema kwa nini. Na mwenye alinipea, my friend, nikimtaja kuna maagano ya kwamba ukinitaja basi wewe haupo. So biashara, ukinitaja haupo wewe.
Yeye kazi yake ilikuwa ni biashara ya kuuza tu.
Mimi sasa nikashindwa. Na kwanza nitamtoa wapi? Nitamtoa wapi? Mnakutana kwa giza kwa barabara, unapewa mzigo, story inaisha.
Na wakati huu umenunua kiasi cha pesa ngapi?
Kwa sababu ya njaa haikuwa pesa nyingi sana. Ule jamaa alikuwa na njaa. Alikuwa na njaa.
Kwa sababu nilielewana na jamaa, alafu mwenye aliniletea ni msichana. Unaona, aliniletea ni msichana. Nikachukua, nilikuwa na shilingi 40,000, nikachukua pingu, alafu nikachukua radio call na shilingi 18,000. Unaona, ambapo hiyo nilikoniwa, sikuwa najua. Baadaye nikaja nikajua kumbe radio call hazitoki hiyo pesa. Unaona, lakini yenye yani nikaambiwa hii, lakini uzuri hii niliona ina waves za kushika mbali sana.
Aliweka juu.
Kuna zingine ukitoka kama mita 2 haichukui, kuna zingine zina nguvu radio call zinaweza ongea na ofisa mwingine akiwa mbali sana. So hiyo ilikuwa na nguvu yenyewe, lakini kwa maana nilikuwa naitaka, sikuwa na shida, hata ningeitishwa 100 ningetoa, sinshauza bangi na pesa mimi. So mimi nikaanza kukaa katika hali ya kuwa ni mfungwa sasa, mateso. Nakumbuka jailo, acha nikwambie, nilikuwa nafinywa hizi vidole mpaka nikiamuka mikono imefreeze. Niseme pingu nilitoa wapi? Napigwa, naambiwa wewe ni polisi. Nikisema hapana, napigwa, naambiwa niseme sema mimi ni polisi. Kwa hivyo kipigo changu kilikuwa kinapigwa sana, niseme ni polisi. Nikisema ni polisi, tuambie stakabadhi ziko wapi?
Stakabadhi ziko wapi?
Hapo ndio nilikuwa naumia. Finally nikaanza hii story naipeana hapa. Nilianza hapo ndani. Kasema mimi kukuwa polisi nimekubali, nilifeki kwa sababu nilikuwa napenda kuwa polisi. Sikupata masomo na nikaangukia mikono ya kushikwa kwa sababu ya kuuza mihadarati. Nikapenda kuwa polisi. Hata sasa nikiajiriwa kuwa polisi, mimi nitafurahia kwa sababu napenda kuwa polisi. That's why niliingia kwa hii crime ya kuwa mimi polisi wa mtaani. So katika hiyo hali basi nikapitishiwa kifungo. Nifungwe nikae ndani, lakini nikapewa nini? Nikapewa bond. Popewa, kuna mama rafiki yangu. Mama yule alikuwa ni kama ananitaka kitu kama hicho. Lakini mimi sikuwa najua hayo mambo, alafu sikuwa nayapenda sana. Nilikuwa napendelea nipate pesa, nitalii, mpenda kusafiri safiri.
Usonge zako.
Yule mama nilipompigia simu, niliomba simu kampigia, akaniambia wapi, nikamweleza, akaja. Alipokuja alitoa hela, sijui ni ngapi, lakini kulingana na venye alitoa, kwanza alitoa alafu zikakataliwa. Ile kiwango nilikuwa nimeitishwa ikakataliwa. Akajua mimi nitatoka. Nikamwambia sikutoka, akarudi tena, katolewa zingine. Sasa zingine hazikutolewa kule kotini, zilitolewa mahali pengine nilikuwa nimewekwa. Nikashindwa kumeendaje, lakini hapo ndipo niliachiliwa. Na mimi nikatoka. Kutoka hapo sasa 2004 mimi nikakuja Nairobi. 2004 kaingia Nairobi pale mjini Thika. Nikasikia sauti ikiniambia wewe uko na mbegu ya Mungu, ni kuignore na ignore. Na by the way mimi nimelelewa hayo maisha ya kanisani, Sunday school nini, nikawa nahisi kwamba nafurahia kuwa kanisani. Hayo ndio maisha nimeishi. Nilipokuja Nairobi nikahisi ya kwamba kuna sauti inaniongelesha, wewe mrudie Mungu. Basi mimi nikamrudia Mungu. Nikamrudia Mungu, nikaacha hizo mambo za kufikiria mambo ya hapa na pale, nikakaa kwa huduma full time. Nikaanza kuhubiri Injili. Kuhubiri Injili kwangu nilianza maajabu sana, maana nilianza kwa basi. Nilianza kwa basi, nikahubiri kwa basi, nikahubiri kwa basi. Watu wanaokoka, watu wananipa sadaka. Napewa 50, 100, 10, 20. Fika jioni niko na pesa. Lakini kuna roho inaniambia, hizi hazifiki zile za kuwa kwa polisi.
Kwenye ulikuwa unafanya huko.
Hizi kidogo hizi. Roho inaniambia rudi, nasema hapana, sirudi. Basi nikakita mizizi katika kuhubiri Injili. Nikapata bwana mmoja alikuwa jambazi sugu sana. Anaiba na bunduki, kuteka nyara kwa magari barabarani. Akanisikia nikihubiri mahali na nikashare testimony yangu. Akanifuata akaniambia, nimeponyoka kifo mara tatu, nifanye nini nibadilike? Basi mimi nilimuombea wokovu, akabadilika. Na nikaona kumbe mimi naweza badilisha watu kupitia testimony yangu. Kwa hivyo inaweza kuwa kuna mtu pale nje anapitia hali kama hiyo ya kujificha ficha kuwa polisi wa mtaani, akisingizia uchumi ni mgumu, haisaidii.
Sure. Sure. Umelelewa vibaya.
Nimelelewa vibaya, sikusoma kama mimi ambaye nilifika class 2 nikajiingiza kwa hiyo crime, haikunisaidia. Mungu alinisaidia mwenyewe kwa rehema zake. Unaweza badilika mpendwa.
Kwa hivyo zungumza na huyo mtu, labda atakuwa anakutazama, ni kipi unaweza muelezea tukimalizia?
Naam, tukimalizia ni kwamba huyo mtu mpendwa, mahali ulipo, unaweza kuwa unanitazama, Anataka nikutie moyo, kulelewa vibaya, kukosa kazi, kutokuwa na masomo isikusababishe uingie kwa crime, kwa sababu mimi nilisaidika, mimi mwenyewe na ushuhuda nilisaidika, na kupitia mikono yangu nimeombea watu wengi, Mungu amewasaidia na wameinuliwa na Mungu na wamepata kazi, wako makazini mwao. Kwa hivyo it is good, unaweza nitafuta. Mimi sasa ni mchungaji na nina mke na niko na kanisa. Hata nimekuja hapa na mtoto wangu mmoja ambaye ni wa kanisani. Ninafurahia sana na nafanya kazi ya Mungu pamoja na mke wangu. Tumesaidia watu wa street, mayatima, hawa vijana wa mtaani machokora. Nimewapea mpaka manguo, nimewapea chakula, huwa nawapikia watu chakula pale. Na nimeona watu ambao wamekuwa watu wa crime kabisa. In fact, kwa ministry yenye niko nayo, wale watu ambao hawana jina, mimi ndio wamekuja kwangu na wamechange.
So watu wengi labda pasi wanaweza sema watakupata wapi kama wanataka kuja kwa huduma yako wanaweza kupata vipi?
Naam. Kwa kanisa linahubiri naitwa Remnant Family. Liko Kariobangi, Equity Bank, pale ndio mimi napatikana. Na nafikiri naweza peana namba ya simu ili mtu akinihitaji akiwa katika hali ya kufungwa na hali kama hizo anaweza niona. Namba yangu ya simu 0796882771. Tarudia tena 0796882771. Naam.
Nimeshukuru sana Apostle, na najua ujumbe wako utakuwa ni ujumbe wa manufaa kwa watu wengi ambao wataweza kutazama.
Asante. Naam.
Na nimeshukuru sana kwa kutenga muda na kufika mahali hapa.
Naam.
Shukrani sana.
Asante. Thank you.
To my good viewers, this marks the end of today's interview. Till next week, I'm your host, Jal Msumba.